Kizaazaa kimeshuhudiwa mjini Kiambu baada ya omba omba kukamatwa kwa kuwahadaa wakazi wa eneo hilo. Miongoni mwa wanne hao ni mtoto wa miaka 7 aliyejidai ni mlemavu na mwenye maumivu nje ya hospitali ya Kiambu Level 5. Lakini wasemavyo Waswahili, siku ya mwezi ni 40 na 40 yao ilitimia leo, kama anavyoripoti mwenzangu Jane Ngoiri.
Nje ya hospitali ya Kiambu Level 5, inadaiwa mtoto huyu wa miaka 7 amekuwa akiletwa hapa na kakake kila asubuhi. Wapita njia hapa bila shaka wanamuonea huruma maskini wa Mungu. Bila shaka wanampunguzia mzigo wa maisha kwa kumpa mapeni ili kumsaidia kupata hata chakula, kwani anaonekana mlemavu na anayepitia maumivu akiwa amejipindapinda kwenye kiti chake cha magurudumu. Ole wako wewe mwenye huruma, wasemavyo Waswahili, siku ya siri kutoboka, kila ulimi utateleza. Kwa muda mrefu wafanyabiashara pamoja na wakazi katika eneo hilo wamekuwa wakimfuatilia mtoto huyu na hatimaye kumbe ni mlemavu bandia.
Wakati nimefika hapa nimeona mtoto akiwa anatembea na miguu zake akienda kukojoa.
Sasa brother yake anamletanga hapa kila asubuhi, anamwacha, anamwambia, anamkujia jua likiwaka sana, anakuja anamchange, anampeleka mahali pengine.
Huyu mtu hata kwa sababu anasema ametoka Tanzania, anaingia Kenya na njia gani? Wheelchair kama hii ameipata kwa njia gani? Kwa sababu tuko na watu wetu huku hawana wheelchair na wameumia. Wheelchair kama hii anaitumia kufanya ulaghai, ameipata na njia gani? Unaona? Sasa ule ambaye amemleta ndio tunajaribu kutrace na tunamjua.
Nasikia uchungu sana. Mimi ni mzazi na mimi, sisi wamama ndio tunabebaga mimba na tunazaa. Mimi najiuliza mama ya huyu mtoto wako wapi? Hata kama aliaga dunia, kwani watu wao hawajuangi mtoto ama anasoma ama asomi, kwa sababu watoto wote wako shule.
Ukimtazama bwana huyu anayejivutavuta sakafuni katika mitaa ya Kiambu utamuonea huruma kwa sababu anaonekana asiyejiweza na maskini wa kupindukia.
Nimemjaribu kumpatia wheelchair. Amepewa na watu wengi sana, yeye kutoka pale juu anateremka hivyo. Ukimwona venye anatembea, utamuonea huruma. Unampatia.
Maafisa wa kaunti ya Kiambu waliarifiwa na wakazi ambao wamekuwa wakifuatilia mienendo ya omba omba hawa bandia. Hawa ni miongoni mwa jamaa wengine waliokamatwa kwa kujihusisha na biashara hii ya kuwahadaa wakazi wa Kiambu kwa kudai ni walemavu ili wapate misaada. Jane Ngoiri, NTV.